Mazuri yamesikika hapa. Sasa haki inakwenda kutendeka kunako ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, na bingwa wa kweli atapatikana msimu ujao.
Kwani mabingwa wote waliopita
Kuna wengine kwa anabebwa bebwa tu. Ndio maana jana ilikuwa
Hayo ndo mambo ambayo Karia alikuwa anasema.
ukanjanja mwingi.
mimi hakuna mtu ambaye anaweza kunifungia.
Ukanjanja mwingi.
Unathibitishaje kwamba walikuwa wanabebwa?
Hakuna mtu ambaye anaweza kunifungia. So timu kabisa.
Mkai.
Kwa mfano kuna timu ilicheza na KMC, ilikuwa clear penalty kabisa ile.
Sasa unathibitishaje kwamba walikuwa wanabebwa?
Naona kwa macho
Sawa, inawezekana kuna makosa ya kibinadamu.
ya kibinadamu. Ameshindwa mwamuzi, ameshindwa kutafsiri sheria zinazomuongoza.
Yes, tunakubaliana kwamba ameshindwa, si ndio?
Ndio.
Sasa yuko kubebwa huko. Unajua kubebwa maana yake ni kama alifanya makusudi. Wewe unajuaje kwamba hii ni makusudi au ni makosa ya kibinadamu?
Mimi kwangu naona kabisa hii hapa mwamuzi huyu yuko kwa ajili ya kuibeba timu fulani.
Kwako wewe.
Na kwangu mimi hiyo kauli nitaizungumza, wala sina shaka ya namna yoyote, na nipo tayari kufungiwa.
Hauwezi kufungiwa kwa sababu wamenini wametoa.
Nini?
Lakini si hiyo kanuni haipo tena.
Ukinifungia sinarudi kijijini kulima.
Ndio nasema hivi, hautofungiwa kwa sababu hiyo kanuni haijapitishwa.
Kwani kuna shida gani?
Kwa hiyo kanuni iliyowekwa ili kuwadhibiti watu wasiseme ukweli.
Ila mkali wa dimba na kulima.
Ndio ndoto yake kubwa.
Maneno yake atatimia tu, siku si nyingi.
Jana
No, sio.
Hapana.
Si mwenyewe anaamua kila siku nirudi Tanga.
No, kilimo kina fedha kuliko hata utangazaji nasikia.
Ni kweli, lakini yeye yani hata ukiwa hapo lakini unaweza
wekeza kwenye kilimo, unaweza ukatangaza miaka.
Lakini
ukawekeza, lakini wewe unavyofanya ni kwamba utoke tu sasa hapo uende.
Mimi nataka nikasimamie mwenyewe
Kilimo cha matikiti.
wakishakufungia sasa hapo.
matikiti,
Njoo Kigamboni pale ulime matikiti.
mihogo, mahindi.
Mahindi, mpunga.
Yaani nikitoa pesa yangu naona kabisa
Kichwa cha habari sasa.
ndio.
Kutana na mkulima hodari kutoka Kwemdim, Tanga, aliyeacha utangazaji baada ya kufungiwa na TFF, Paul Mkai
Aliacha utangazaji. Nakumbuka kuna mchambuzi mmoja alikuwa anaitwa Abdulaziz, alikuwa nakumbuka radio moja hivi, Mgawe.
Mgawe.
Bwana we.
Abdulaziz Mrisho Mgawe.
Alitoa kauli juu ya TFF mpaka hivi sasa amerudi kwao Tabora huko. Kwa hiyo na ana maisha hivi, ana maisha mazuri kweli kweli.
Analima nani? Alizeti, eh?
Sijui hata nalima nini.
Kwa wala wewe usi
Kwa nini watu wanataka kudhibiti uhuru wa maoni?
sasa watu wadhibiti wengine, lakini mimi kwangu hawatoweza.
Nikuulize kitu. Rais wa FIFA mwenyewe anafunga comment.
Naam.
Sasa anafunga comment kama rais wa FIFA.
Naam.
Sasa kwa nini ufunge comment?
Sasa ndio page yake.
Anafunga comment kwenye page yake.
Ni sawa.
Yani akiposti anafunga comment.
Ni page yake.
Sasa hiyo si ni personal.
Ile page ya FIFA ingekuwa inafunga comment, ingekuwa ni shida.
Yani iko hivi, iko hivi.
Kama Hans, nitafuata taratibu za mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA.
Yeah.
Sitokiuka hizo taratibu, basi hakuna taasisi nyingine yoyote ambayo inaweza kulifungia.
Na njia ni nyepesi mkali.
Na TFF waache kuwatisha watu.
Njia ni nyepesi. Hautaki.
Nimeona jana Hans umesimama vizuri sana ile.
Sasa si unajua watu wengi hawaoni mbele. Sasa hivi unaweza kuwa unatetea na wengine wana maslahi pia na TFF pale, wengine wanataka kazi pale. Kwa hiyo lazima asimame na ajenda ya TFF, lakini kama unaangalia mbele na unaangalia pia maisha ya vijana wengine ambao wanakuja kwenye hii tasnia, huwezi kukubaliana na hiyo ajenda hata siku moja.
Bwana sawa, hilo tuliache, nilikuwa nalichagiza tu ili nami nitoe neno, na wapo wengi sana ambao wana maslahi yao binafsi katika namna moja ama nyingine, lakini mimi si mtu wa bahasha bahasha hizo. Bwana tuendelee Jessica katika kile ambacho mlikuwa mnakijadili hapo. Karibu.
Mabadiliko ya kanuni za ligi msimu ujao 2026-27, ambapo msimu ujao utatumika mfumo wa video support badala ya VAR kusaidia kupunguza makosa ya uwanjani. Lakini sasa pia Rais Karia amesema mfumo huo utampa nafasi kocha kuomba tukio lirudiwe na ni lazima mwamuzi akubali, na zipo nafasi 4 tu za kuomba kurudiwa kwa tukio kwenye mchezo husika. Nafasi ni 4 za kuomba tukio kurudiwa kwenye mchezo husika na ni lazima mwamuzi akubali. Na tumeona pia kama unatembea tembea mitandaoni, waamuzi wameshaanza wapo kwenye mafunzo na wanaendelea nayo mafunzo ya kutumia hii video support ambayo msimu ujao itaanza kutumika. Msimu mpya wa 2026-27 itaanza kutumika. Tumsikie Wallace Karia kabla ya sisi kuzungumza video support namna ambavyo itaenda kutumika.
Nipende kusema tu tuna zaidi ya 75% mpaka leo kwamba tutakuwa na mfumo wa video support msimu wetu wa ligi unapoanza. Tayari tushakuwa na mazungumzo na kampuni ambayo tulielekezwa na FIFA na CAF ya nchini Portugal. Siku yoyote kuanzia leo watawasili hapa. Watakapowasili tutasaini MOU, lakini watakuja na vifaa vyao, tutafanya mafunzo. Bahati nzuri baadhi ya waamuzi wetu wamefuata mafunzo, lakini ukiangalia ni grupu dogo lile, kuna wengine tena watafanyiwa mafunzo ili kuweza tunapoanza ligi tuweze kuanza na video support. Video support ni mfumo ambao uko chini kidogo ya VAR kigharama. Vifaa vyake sio gharama kubwa sana, ni affordable. Tunaweza sisi kwa level ya ligi yetu tuliofikia tunaweza, lakini pia video support inatoa nafasi kwa wahusika, timu zilizoko uwanjani kuomba kufanya review. Ukiondoa VAR, either ni referee au watu walioko VAR room, lakini VS video support, football video support inampa room, wanasema kocha kuomba kwamba tukio fulani lirudiwe. Wachezaji ndani mle wakiona wanamshtua nani kocha wao, kutakuwa na ishara. Tutafanya na mafunzo pia makocha jinsi ya kufanya. Watapeana ishara, watamuomba force official, force official anamwambia referee, ni lazima referee asikilize, aende akaangalie. Kila mechi watapewa sloti 4. Akiomba sloti ya kwanza, referee akikubali, bado atabaki na sloti 4. Lakini referee akikataa, akaenda pale akireview tukio lile, akiona sio kweli, sloti imepotea, atabaki na 3. Sijui mnanielewa? Hazijawekwa nyingi sana, zikiwekwa nyingi sana tena itakuwa vurugu, kila saa watu wataomba tu. Kwa hiyo hizo zimewekwa at least minimum. Lakini ya kwetu tumekwenda mbele zaidi, tumeweka wanaita visual offside line, tumeiweka na ile system inapiga na mstari kwenye review pale, itaonekana kwamba hii ilikuwa offside, sio offside. Tunakwenda.
Okay, mmepata kumsikia sasa hapo Wallace Karia namna ambavyo amezungumza kuhusiana na hii video support ambayo namna ambavyo itasaidia. Moja kwa moja tuangalie kwanza katika hilo eneo. Ashraf JR, unaona kama ni tiba ambayo inaweza ikaenda kusaidia kwa kiasi kikubwa kwenye changamoto za kiuamuzi?